Hii ni TEATIMONY mtazamaji, karibu sana mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, na nikukaribisha sana katika kipindi ambacho ni kipindi pekee ambacho unapata kufahamu shuhuda nyingi sana, lakini kubwa kuliko tukwambie tu kwamba tuko kwenye wiki ya unabii na kesho Alhamisi ni siku ya pili ya ibada hii ambapo Jumamosi tutahitimisha. Lakini hapa nikukaribishe kwa ajili ya kutazama shuhuda ambayo ilisisimua wengi sana. Moja kati ya shuhuda ambazo ilisisimua watu wengi sana na wengi wakastaajabu ni moja ya shuhuda ambayo tazama baba huyu ambaye alikuja na akatamkiwa kupata usafiri aina ya guta kama ambavyo alikuwa anatamania, lakini ndivyo hivyo ilivyokuwa mwisho wa siku kupitia unabii ule, na hakika ameweza kumiliki guta. Kama unavyotazama mtazamaji, guta hii ambayo baba huyu alipokuja hakuwahi kuzungumza na mtumishi chochote, ingawa tulikuwa ni shauku yake, lakini kupitia mtumishi wa Mungu Nabii Rabi Eliakio hakika alimuonekania, na hakika lengo la unabii wake ukatimia kupitia madhabahu ya Huduma ya Ukombozi, madhabahu irejeshayo uhai. Hakika anajivunia madhabahu hii, kwani imemtimizia lile lengo ama ile ndoto ambaye kwake ilikuwa ni furaha. Sasa msikilize na utazame mtazamaji.
Nilipanga kwamba nipate chombo changu cha usafiri guta, ila sikujua kwamba nitapata kwa njia gani, lakini kweli na nilionyeshwa tu katika ndoto kwamba nitapata. Nashukuru Mungu, njia imepatikana, nimepata, ndio nimekuja nacho leo kuweka mbele za.
Haya, nenda kaingiza hapo. Wako juu. Tena Mungu amempa mpya kabisa. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya neema. Wewe ukisema umesema, hakuna awezaye kupangua ulichosema. Mwanao alikuja kukuomba chombo hichi cha biashara na wewe umempa kwa uaminifu mkubwa, naye amekileta mbele zako.
Lakini mwanzo wa kuja katika madhabahu hii nilikuwa na mizigo mingi sana. Lakini ninamshukuru Mungu mtumishi, kwa kupitia madhabahu hii nimemwona Mungu. Nilikuwa na mtoto wangu, nilishasema kipindi cha nyuma hapo kwamba hadi magereza alishakaa, alikuwa magereza. Lakini ninamshukuru Mungu kwa sababu mpaka na familia ilikuwa imeniachia ukawa kama ni mzigo wangu. Lakini baada ya kuhudhuria katika madhabahu hii nimemwona Mungu, kwa sababu wako watu katika familia waliojitokeza kwa ajili ya kunisaidia kumuuguza yule mtoto. Na juzi Jumamosi tulisafiri tukaenda Dar es Salaam, nikampeleka kwa ajili ya matibabu kwa gharama ya 450,000, lakini sikutoa hata shilingi 10, nilisaidiwa na familia. Ninamshukuru Mungu sana, naamini kwamba uponyaji sasa utapatikana.